Ndipo mwanamke mmoja ambaye aliingia katika penzi letu na kuharibu mahusiano yetu. Ndipo matatizo yalianzia hapo mimi na Diamond Platnumz. Sikuweza. Na hii ni sehemu ya pili ya historia ya mahusiano kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Baada ya Mungu kutujalia kupata mtoto wetu wa kwanza Tiffah Dangote, basi mtoto huyo kama aliongeza na kuchochea mapenzi yetu mimi na Diamond Platnumz. Kutokana na umaarufu ambao Diamond Platnumz alikuwa nao nchini Tanzania, basi kila sehemu alichapisha Diamond amepata mtoto, Diamond amempa mtoto jina Tiffah na Diamond amezaa na Muuganda. Ilikuwa kila kona Tiffah anatajwa na ilikuwa kila kona kila mtu anaongea kuhusu mimi kuzaa na Diamond Platnumz. Katika maisha yangu sikuwahi kuzania kwamba iko siku nitaishi Tanzania, lakini Diamond Platnumz alinikaribisha Tanzania na Watanzania walinipokea kwa mikono miwili. Watanzania ni wakarimu mno. Kutokana na Tiffah kuandikwa katika kila media, basi Diamond Platnumz alitaka Tiffah aonekane kwenye video ya nyimbo yake Utanipenda. Kwa kuwa nilimsapoti Diamond Platnumz kwa kila hali, haikuwa vigumu kwangu kumruhusu Tiffah kuonekana kwenye nyimbo hiyo. Hata mimi mwenyewe nilihusika ndani ya nyimbo hiyo. Kutokana na majukumu ya kimziki ya Diamond Platnumz, alikuwa mwanamuziki ambaye anajulikana sana na watu wengi na kila mtu alitaka afanye naye kazi. Ndipo mwanamke mmoja ambaye aliingia katika penzi letu na kuharibu mahusiano yetu. Ndipo matatizo yalianzia hapo mimi na Diamond Platnumz. Sikuweza kumkataza Diamond Platnumz asifanye kazi na mdada huyo, kwani nilikuwa kuingilia majukumu yake ya kikazi. Naongea kwa uchungu, kwani niliumia sana kuonekana kama mjinga huku watu wakila starehe zao. Usikose sehemu ya tatu ya simulizi hili ya mahusiano ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Don't miss part 3, the story about Diamond Platnumz and Zari the Boss Lady. Thank you.